Asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa, na moja kwa moja nikukaribishe katika taarifa habari, katika habari za kitaifa, kimataifa, michezo pamoja na burudani. Lakini katika upande wa kitaifa utakuwa nami Lulu Ali, lakini katika upande wa kimataifa tutakuwa na Salma Shaaban ambaye atakuwa akituhabarisha zaidi katika upande huo. Lakini katika upande wa michezo na burudani tutakuwa na Witness Ngalawa. Wakati huu mimi nayo nikwambie karibu sana. Wakati leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, baadhi ya wanahabari wametoa maoni tofauti kuhusu uhuru wa vyombo vya habari pamoja na changamoto wanazokutana nazo wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Mwandishi wetu anatujuza zaidi.
Ikiwa siku ya leo ni siku maalum kabisa kwa wanataaluma wa habari, siku ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Niko katikati ya jiji la Dar es Salaam na nia ya kuwepo hapa ni kupata maoni tu ya wanahabari mbalimbali juu ya utendaji wao wa kazi. Je, wanasemaje? Saidi Mwishe ni mwandishi mkongwe ambaye ametumikia vyombo mbalimbali nchini Tanzania, na hapa nazungumza naye nini maoni yake kuhusu siku hii ya maadhimisho ya vyombo vya habari duniani.
Lakini eneo lingine tumeshuhudia kuna vifo kadhaa vimetokea vya waandishi wa habari wakiwepo kwenye misafara. Kuna wenzetu Mwanza kule walikutana na ajali, lakini pia hapa katikati Tanga kule tumempoteza mwenzetu, walikuwa kwenye msafara, lakini tuna wasiwasi na vyombo wanavyotumia. Nadhani sasa ufike wakati kunapokuwa na misafara ya viongozi ama yoyote ambayo inahusisha na waandishi wa habari, basi viongozi ambavyo namna wanavyojipa kipaumbele kuwa kwenye magari yenye usalama wakaliangalia pia na kundi la waandishi wa habari. Maanake mwisho wa siku mwandishi wa habari anafanya kazi kwa niaba ya umma, kwa niaba ya nchi yake, lakini mwisho wa siku ana familia na watoto na kila kitu. Linapotokea jambo linabaki la kwake. Kwa hiyo wakati tunaangalia vitu vyote kuhusu tasnia ya habari, kuboresha sheria, kuangalia maslahi yetu, lakini basi na eneo pia la usalama wa waandishi wa habari ukaangaliwa zaidi.
Tunapoongelea kuhusu rushwa ya ngono, maana yake ni kwamba hii haikwepeki, kila sehemu ipo. Kila sehemu ipo, lakini ni uamuzi wa mtu au pia naweza tukasema kwamba ni akili ya mtu. Unakuta kuna labda bosi fulani anaweza kukutaka ili tu mambo yako yaende. Na wewe ukiangalia mara nyingi waandishi wa habari wengi hawana ajira za kudumu, hawana mikataba, hawana nini. Kwa maana yake anataka afanye kile kitu ili amridhishe bosi wake ili aweze kusustain pale katika ile media. Kwa maana yake ni kwamba akili ya mtu na kujiamini. Ukijiamini, ukijua kwamba mimi nina kitu fulani, hutosumbuliwa. Na hata unaweza ukafanya vitu vyako hata bosi akajua mchango wako. Kwa maana yake hawezi kukusumbua.
Utendaji wako kazi utaathirika kwa sababu unaondoka nyumbani kuna uhitaji, unafika kazini pia hauna kile kinachokutosheleza kupata kile hata kwa kiasi kidogo cha kumudu milo mitatu, matibabu, ada. Ni changamoto na inapunguza ufanisi kwa kiasi kikubwa, inachangia watu kutofuata maadili ya ufanyaji kazi wetu wa kila siku, lakini mwisho wa siku inaendelea kuiweka taaluma kwenye muonekano mbaya wa kuonekana kwamba watu hawafuati misingi, lakini kumbe watu wanatafuta njia mbadala za kuweza kuishi.
Haya ndiyo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya wanahabari niliozungumza nao jijini Dar es Salaam, wakieleza umuhimu wa kutatuliwa kwa changamoto wanazokutana nazo. Saidi Makala, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana Said Makala kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imeutangazia umma kuwa kimbunga Hidaya kilichopo bahari ya Hindi kimeimarika na kuwa kimbunga kamili kikiwa umbali wa takriban kilomita 401 mashariki mwa pwani ya Mtwara. Taarifa ya TMA inafahamisha kuwa kimbunga Hidaya pamoja na kuimarika kinasogea kuelekea maeneo ya pwani ya nchi, kasi ya upepo ikiongezeka hadi kufikia kilomita 130 kwa saa na inatarajiwa kuendelea kuimarika zaidi katika kipindi cha saa 24. Mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa baharini bado inaonyesha uwezekano mkubwa wa kimbunga Hidaya kuendelea kusogea karibu kabisa na pwani ya Tanzania na kuendelea kuwepo hadi Mei 6 mwaka huu.
Uwepo wa kimbunga Hidaya karibu na pwani ya nchi unatarajiwa kutawala na kuathiri mifumo ya hali ya hewa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kusababisha vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, visiwa vya Unguja na Pemba na maeneo ya jirani. Kimbunga hicho kinatazamiwa kuwa kikubwa zaidi kuwahi kutokea nchini. Mtu mmoja ambaye hakufahamika jina lake mara moja amejirusha kwenye tairi za lori lenye namba T 533 DLN iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi mkoani humo na kumkanyaga na kufariki dunia hapo hapo. Taarifa ya Epimaco Apolinari inafafanua zaidi.
Mashuhuda wa ajali hiyo wamesema dereva wa lori hilo alikuwa katika mwendo wa kawaida, ghafla akiwa tayari amepita. Kwa nyuma walimuona mtu amekanyagwa na kuanza kumfukuzia dereva wa lori na kumsimamisha.
Ni gari lori limemgonga, lakini sio kwamba amegongwa, isipokuwa jamaa amejiingiza kwenye gari labda kwa ajili ya maisha magumu au ni kitu gani kimetokea. Pengine alikuwa amelewa pombe asubuhi saizi. Ameona gari linapotoka kule juu, amejiingiza kwenye lori, lori likamgonga, kichwa kimepasuka na ubongo umetoka nje.
Yeye mwenyewe na akili yake alivyokuwa ametoka huko, huyu yeye hakuwaza kwamba wala kuona kitu kwamba huyu kuna mtu ameingia wala nini yani. Na ndio maana huyu hapa alipokuwa anazidi kuendelea na safari, wa bodaboda akawa amemfuata kumsimamisha. Kwamba bado kuna mtu ameingia chini ya gari huko. Ndio jamaa kuja kwanza kupaki gari hapa.
Yule jamaa akajiingiza chini ya uvungu, tairi za nyuma zile. Mpaka kutokea hivyo amepasuka kichwa na mpaka kutokea kifo chake. Unajua yapo mambo mengi, kuna mawazo, kuna pombe, mambo mengi, maisha hivyo yani.
Mbele yangu wala ubavuni kwangu hakukuwa na mtu yeyote wakati nashuka, na ndo maana nilipita nimejiamini na nikaangalia mira zangu, hakuna mtu yeyote nyuma wala mbele. Nilipofika hapa bodaboda akanifuata, umegonga umegonga, ndo kushuka kukagua, na raia wote wananiambia huyo mtu kaingia kwenye tairi ya nyuma. Ndo kufika kukagua, nikashuhudia tairi ya nyuma ndo ilomkanyaga. Nimekagua nimekuta ina ubongo na damu.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya SACP Abdi Sango akizungumza kwa njia ya simu amekiri kutokea kwa ajali hiyo na kutoa rai kwa watumiaji wa barabara wakiwemo watembea kwa miguu na kuwataka kufata sheria za barabarani.
Usalama barabarani iko wazi sana, inaelekeza kwamba unapotaka kuvuka barabara, angalia kulia, angalia kushoto. Ukiona kuko salama, malizia kuangalia tena kulia, kwa sababu ndio upande ambao magari yanakuja.
Nikiripoti kutoka katika eneo la ajali hapa Simike jijini Mbeya, Epimax Apolinari.
Tukiwa bado mji kasoro bahari Morogoro, mahakama ya hakimu mkazi Morogoro imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Mohamed Salange baada ya kumkuta na hatia kwa kosa la ukatili dhidi ya mtoto wake wa kufikia wa miaka 9. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi Lamek Mwamkoa amesema mahakama hiyo baada ya kuzingatia ushahidi wa upande wa mashtaka na utetezi wa mshtakiwa imejiridhisha pasipo na shaka kwamba mshtakiwa ana hatia kwa kosa aliloshtakiwa nalo. Katika kesi hiyo ya jinai namba 8101 mwaka 2024, Mohamed alishtakiwa kwa makosa 6 ya ukatili dhidi ya mtoto wake huyo na kufikia kinyume cha kifungu cha 167(1) na 2 cha sheria ya kanuni ya adhabu na kumsababishia madhara makubwa. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, mshtakiwa alitenda kosa hilo kwa nyakati tofauti kati ya Januari mwaka 2023 na Januari mwaka 2024 katika kijiji cha Kimamba A wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Imeelezwa kuwa katika kipindi hicho mshtakiwa alimfanyia ukatili mtoto huyo kwa kumng'oa meno, kumchoma moto sehemu ya juu ya mdomo na kwenye makalio, kumpiga na kumvunja kiwiko cha mkono, kumponda na kuvunja korodani na kumtoboa sehemu ya ngozi ya uume wake. Hakimu Mwamkoa amesema baada ya kusikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka na utetezi na kupitia kifungu vya sheria na kesi rejea, amejiridhisha ushahidi uliotolewa unamnyooshia vidole mshtakiwa kwamba anayo hatia. Jeshi la polisi mkoani Morogoro limewatia mbaroni watu watatu akiwemo fundi ujenzi kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mfanyakazi wa ndani Monica Paul. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema watuhumiwa hao wanadaiwa kuhusika na mauaji yaliyofanyika tarehe 14 mwezi uliopita katika eneo la Lukuyu huko Bigwa mkoani Morogoro.
Huyu binti Monica Paulo yeye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani pale nyumbani na alikuwa akiishi mwenyewe.
Lakini mmiliki wa nyumba ile ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam kule amekuwa akiwatuma mafundi kuja kutengeneza pale nyumbani. Kwa hiyo mafundi wametumia ule mwanya. Kwanza yule binti ni dhaifu, kwa maana yeye alikuwa peke yake mmoja, miaka 22, binti mdogo. Wenyewe wamekuja usiku pale, wamemgongea mlango, amefungua kwa sababu ni watu wanaowafahamu. Amefungua na wakaiba hizi mali. Kwa hiyo wakati wa kunyang'anyana pale ndio zile tukio la kumuua likawa limetokea. Kwa hiyo sisi katika uchunguzi wetu na kufuatia taarifa za watu mbalimbali tumechukua muda kidogo, naona tangu tarehe 14 lakini mpaka leo tarehe ambayo tunatoa taarifa tarehe 2. Kwa hiyo kama siku 14 10 ngapi hivi kuweza kuja kuwafikia watuhumiwa.
DPP amewasilisha Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Arusha nia kutoendelea na rufaa dhidi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake watano. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya uamuzi huo, wakili Moses Mahuna aliyekuwa akiwawakilisha Sabaya na wenzake amesema kwa sasa Sabaya na wenzake wako huru na huwa hawakabiliwi na shauri lolote mahakamani.
Rufaa hii imeitwa sasa kwa ajili ya kusikilizwa baada ya maamuzi yale ya mahakama ya rufaa kuwa imebatilisha mwenendo ule uliokuwa umeanza kusikiliza rufaa hii. Sasa leo tulipokuja mahakamani kwa ajili ya kusikiliza, DPP akaleta notice ya kuifahamisha mahakama kwamba hana nia ya kuendelea na rufaa hii. Hivyo mahakama baada ya kupokea notice hiyo ya DPP imefuta rufaa hii rasmi leo hapa mbele ya mahakama.
Serikali imewaelekeza wabunge kuendelea kusubiri taratibu za marekebisho ya sheria itakayowezesha vyombo vya usafiri vilivyosajiliwa Zanzibar kutambuliwa Tanzania bara. Akijibu swali la Bakari Hamad Bakari, mbunge wa Baraza la Wawakilishi, aliyehoji ni lini vyombo vya usafiri vilivyosajiliwa Zanzibar vitatambuliwa Tanzania bara, naibu waziri wa mambo ya ndani Daniel Sillo amesema ni muhimu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ipo katika hatua ya marekebisho ya kifungu cha 8 cha sheria ya usalama barabarani sura 168 ambacho kinazungumzia usajili wa vyombo vya moto hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupokea maoni ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mapendekezo haya yatawasilishwa kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa hatua zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, kwa kuwa serikali ipo katika mazungumzo kati ya Serikali ya Muungano, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Zanzibar ipo katika mazungumzo, na naomba Mheshimiwa Mbunge tuwe na subira na utaratibu uliopo kwa sasa uendelee kutumika, na pale mazungumzo yatakapokamilika basi marekebisho yatafanyika ili kuhakikisha kwamba vyombo vinasajiliwa kwa pamoja.
Na taarifa hiyo ndio inatamatishia habari za kitaifa. Basi moja kwa moja tujiunge na Salma Shaaban katika upande wa habari za kimataifa.